Yes, ladies and gentlemen, we are back again. I see. And please, guys, please, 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 guys, please, guys, make sure you subscribe my channel. I see. Nimeona many of us, we do watch our videos, but we don't subscribe the video. Please, guys, let's subscribe. Leo lazima tuangalie paa lilianza kuvujia wapi, paa la nyumba lilianza kuvujia wapi, kwa sababu tusikae tu tukisema tukalaumu watu tukalaumu watu. As well pia lazima tujue hii paa ilianza kuvujia wapi li paa. Na many people were complaining that we use the word Kemboi. Kemboi, unajua ukisema neno Kemboi inamaanisha vitu vingi, alafu pia ina sound sometimes ina sound mbaya for sure, I understand sometimes the word Kemboi ina sound vibaya, but the reality nilielezea kwamba Kemboi ni mtu alikuwa anaitwa Eliud Kemboi ambaye ni mkimbizi wa Kenya, ambaye ni mtu ambaye ni marathon athletic, ni mtu ambaye akimbia mbio, yani kushindana mambo ya mbio mbio hayo, ndio maana akapewa hilo jina la Kemboi. But for real sense sasa hii imekuwa kwamba mtu ambaye anakimbia kutoka ndani ya nyumba kwenda nje anaitwa Kemboi. But ukiangalia mtu tukitumia jina mkimbizi pia si mbaya, si mbaya kusema tu mkimbizi, lakini pia kusema mkimbizi kama anakimbia, of which tunataka tuangalie sasa leo sababu ama effects ama madhara ya mtu ambaye amekimbia ndani ya nyumba ama madhara. Unajua madhara, if ukisema effects it can be good side, uzuri wake ama ikawa ni ubaya wake, zote zinakuwa effects. So kuna effects ambazo ni nzuri na kuna effects ambazo ni mbaya. For example, mtu akipata mateso ndani ya nyumba, kuna wasichana wetu ambao wanafanya kazi ndani ya nyumba hapo Arabuni, wanapitia mateso, wanapitia mateso. Kama kuna story nyingine ambayo naijua, kwa ile nyumba we do call this Waiguru and nani huyo? Waiguru ni baba, sio? Alafu ile mwingine anaitwa nani? Yeah. So ukipata msichana amekaa na Waiguru ndani ya nyumba, alafu it happen wako hao wawili pekee ndani ya nyumba, alafu Waiguru amegeukia msichana anamtaka kufanya mapenzi na yeye, labda anataka rosko kwa hiyo msichana, unapata msichana anakataa, usio? Msichana anakataa, na msichana akikataa, wafikiri atafanya nini? What the next step for this lady? Itabidi atoroke, hana usaidizi kokote. Akipiga simu kwa ofisi yake hapati usaidizi, akipiga simu Kenya hapati usaidizi. So what next? Inabidi atoke nje, na akishatoka nje mambo ni mangapi? Mambo matatu, au sio? Mambo matatu. Jambo la kwanza kuna kudhurika. Jambo la pili kuna either aende nyumbani, na kwenda nyumbani lazima apitie wapi? Tunasema apitie kwa hizo whatever we call deportation area. Jambo la tatu ni aende kwa Kemboi. So unaona hivi vitu vitatu vina effect yake pia. Tunaangalia effect one after the other, ambapo tunaanza na ya kukimbia. Ya kukimbia kikemboi, kama kukimbia ndio hii kukemboi. Sasa kukimbia, running away, getting outside of that house, yani either secretly ama waziwazi, kwa sababu huwezi kuwa msichana utamfanyia mabaya na bado akae kwa hiyo nyumba. Obvious atakimbia mbio, which anaeleweka. Hatuwezi tukamlaumu mtu kama yule, hatuwezi tukakaa hapa tukasema kila kemboi ama kila ambaye anakimbia na nyumba ni mbaya. No, kuna wale ambao wanatoka kwa sababu zao. So once mtu akitoka kwa sababu kama hiyo, unaona kuna effect. Sasa kuna effect na mazuri na mabaya. Yapi ni mazuri na yapi ni mabaya? We have to ask ourselves this question, yapi ni mazuri na yapi ni mabaya? Ansa akienda kitoto kama Kemboi, uzuri wake ni atoroke enda akapate kazi afanye, sawa? That is one. Baya ni atoroke enda akakose kazi. Akikosa kazi kule nje, ujue amekuwa invited na she's being cared by someone else ambaye labda amekomboa nyumba na nyumba labda analipa the amount that they're supposed to pay the money. So yeye akienda kule pia she's supposed to contribute that money for that house rent, sio? Na once akikosa atafanya nini? Guess what? Afanye biashara ambayo si sawa, na ambayo biashara ambayo si sawa ni biashara kama gani na gani? Kuuza roskoko. Si wote, not all, not all. Kuna wale ambao wanakwama nje, wanakosa pesa ya kulipa rent, wanapiga simu nyumbani, wanalitoa pesa. They have their boyfriends who are here, wanawapa pesa. They have their husbands who are in Gulf countries, they give them money. They have family who are in Europe, maybe they can afford to give them money for rent house, na wanaacha mpaka time wakipata kazi wanaenda kazi. Na kuna wale ambao wanasema ah, sina kazi sasa, nimefanya hapa na kuna mtu anataka roskoko na amesema ataniahidi atanipa pesa kadhaa kadhaa, kuja baba, take it, give me the money. Wanafanya money, wanafanyia maneno ndo pale. Once akishaamua hivyo, alafu anakuja ile mwanaume anakuja anakula roskoko na hata lipa pesa. I know you know whatever will happen, najua mwajua, of course tuliona hiyo video whatever happened the last time. Na tunasema another option kwa ni ya kukimbia kwenda deportation. Sasa the other thing ambao ni shida pia, mtu akienda deportation shida yake ni gani?
Mtu akishaenda deportation kuna advantages na disadvantage zake. Advantage yake ni ukishafika deportation, watu wa deportation watapiga the person that brought you in that country, either Qatar, Saudia, Jordan, mention it. Watapigia simu the person ambaye alikuleta, ambao ni mudhiri wako sasa, ni bosi wako ambaye alikuleta, ambaye alikuandikia visa yako, sio? Atatafutwa, atapatikana, atapigiwa simu, ataitwa. So once akishapigiwa simu akiambiwa, oya, kuna mtu fulani bana yuko deportation, atakwenda nyumbani, it's up to him now aamue atakuachilia, apige simu, okay, nitaleta passport yake ama nitaleta document zake, muachilie. Na kuna mwingine anaweza akakokelea akasema huyu aliiba vitu kutoka kwa nyumba, anaweza sema uliiba simu, uliiba laptop, uliiba any kind of property, gold, anything. Anaweza sema aliiba silver yangu, aliiba vitu vyangu vya mtoto. So akishasema vile, kama ni thamani ambayo huwezi uka afford, what are you going to do? Itabidi uketi deportation mpaka zile vitu zilipo ndio upewe passport yako. Kuna ukweli, inaweza kuwa ulichukua ukweli ukahapa, wengine walichukua ukweli wakahepa, wengine hawakuchukua ukweli lakini waliekelewa. Kwa sababu gani? Walitoroka yule jamaa na hasira, kwa sababu alitumia pesa zake kukuleta, na rule inamfaa yeye apeane passport ili usafiri urudi zako nyumbani, lakini kwa sababu yeye asikie uchungu, kwa nini ulimtoroka, labda hakuwa akikutesa pia, alafu ulitoroka kwa sababu ya sababu zako ambazo hazieleweki, anasikia uchungu. Once akishasikia uchungu, anazuia passport yako na anakuwekelea kesi. Once akikuwekelea kesi, my friend, you cannot go anywhere, itabidi ukae hapo hapo. Kama ni dhahabu, kama ni nini ambayo amekuelekelea yeye, mtu ni kwao, of course lazima ataeleweka, usio ataeleweka na ataaminika yeye kuliko wewe. So you have to think of that as well. Nyingine ambayo tumesema it's being harm, itakuwa kuna venye tumesema ya kwanza ni home ambayo tuna deportation, ya pili tukasema ukemboi ambao ndio hiyo madhara yake. Ya tatu ni uathirike ndani ya nyumba. Kuathirika tunasemaje? Watu wangapi ushasafiri? Kama ushasafiri mara mbili tatu kwa ndege, utakuwa lazima ushaonana na watu wametoka Saudi Arabia ama Bahrain ama nchi zozote za Waarabu, Qatar, any country of Arabic from Qatar, zile nchi ambazo tunafanya kazi za Waarabuni, lazima utakuwa ushaonana na watu aidha wanasukumwa na wheelchair wakienda nyumbani. Yule mtu alikuja ni mzima kabisa, mzima wa afya, lakini anaenda nyumbani, labda mguu umeumia, alianguka, labda alitelezwa bahati mbaya, aliwekewa sumu makusudi, alisukumwa makusudi akaanguka, alijikata kupelekwa hospitali, pewe kazi nyingi ili ujichome nafasi, hata urudi bado una maskaa kwa mwili wako, you'll get harm in any. So unaona mtu anafikiria hizi vitu, anacheki kina deportation, naweza kielewa kesi, nikikaa endelea kukaa hapa I can get harm, na nikisema na Kemboi naweza ndapata kazi. Anachagua moja, anachagua moja. So unaona tu lazima tumeona, yani kwa sasa tumeona hiyo mvua ilinyesha vipi mpaka lile paa likaanza kuvuja, na kama paa limevuja lilivujia kuanzia wapi, au sio? So we have to get to know, na tusikae tukalaumu hawa watu sana sana. Of course killing someone is not right and it's prohibited and no one can allow that one to go on. Iwe Kenya, iwe nchi yoyote ile, you are not allowed to do that. Hata Kenya we have prostitution going on, but sijaisikia okay, wako prostitute wa Kenya ambao wanawekea watu sijui vidawa sijui whatever whatever whatever, but sijasikia watu wa Kenya wameita jamaa kwa nyumba akaja kula roskoko alafu akampiga mpaka kiasi ya kuwa muue. I haven't heard of that story. But unless ulishasikia story, comment down there utuambie ilikuwa lini, tuifuatilie tujue who did that, sio? Yeah, lazima tuangalie there are some people ambao au we have to criticize them kwa sababu tumesema sio wote wabaya, but there are those people ambao lazima tuwekele critics kwa sababu criticism, kwa sababu lazima tuweke criticism kwa sababu hao walikuja hapa na target ya kukemboi. We have like three types of groups ambazo nimekuwekea ambao walikuja with an aim wakemboi ama watoroke wakimbie. Sawa. Wa kwanza ni wale ambao walikuwa Kenya wakitafuta visa za kuja Saudia ama Qatar ama Bahrain ama Dubai ama any other country za hemaya ya Waarabu. Walikuja na target ya kwamba wanasema nikishafika airport, yani yeye target yake ni mimi nikifika tu airport hivi, nikifika Saudia pale international airport mimi nalianza, nikifika Sharjah pale mimi nalianza, nikifika Hamad airport mimi nalianza. Yani yeye target yake ni ya kwamba mimi visa yangu ikiingia, nikikatiwa ndege hivi, Ujue visa amepewa free, air ticket amepewa free, passport ametafutiwa free, lakini mwisho wa siku anakuja, akishafika airport anakimbia. Kwa nini tuwahurumia watu kama hao? Let's tell them the truth, it's not good and it's not right. Tuambie tu ukweli, hakuna haja kwa tuwafiche, tuambie tuseme Kemboi yote sio wabaya. Kwa hivyo pia tuseme sio wabaya. Ni wabaya kwa sababu they did something wrong ambayo yule mtu aligharamika ili amlete amfanyie kazi, tena bado atakulipa. Alikuleta bure na still bado atakulipa. You can nafikiri weza weight, weza mesha hii weight ya huyu mtu binadamu wake, amekuleta free, amekutafutia passport yako free, na hiyo itakuwa yako, na bado utafanya kazi na still bado atakulipa. Umekuja umefika airport, wakimbia, ukipatikana nje na makosa, najua unajua kitu gani kitaendelea. Second person ambaye tunamweka hapo ni yule ambaye anasafiri kutoka Kenya na kuja hapa with an aim like let me go and work there for 3 months then nitoroke. So target yake ameiweka wazi ya kwamba anakuja hapa anafanya kazi miezi 3, after miezi 3 anafanya nini? Anakimbia. So yani ni target yake, liwe liwalo, atalipwa 2000, 3000, 5000, liwe liwalo. Yeye akishafika hapa baada ya miezi 3 yuenda zake. Kwa sababu gani? That's her target. Na hiyo target yake ana plan zake, either ameplan, amejua akija huku labda boyfriend wake yuko huku anaishi nje, anasema ataenda ishi na boyfriend wake, that is one. Labda kuna biashara ambayo ni haramu ambayo yajua akifanyia atapata pesa zaidi na zaidi ya zile ambazo anapata pale, that's two. Second, labda ana target zake ambazo atakuwa anaenda club akiuza maroskoko ambayo yajua hizo itampa pesa nyingi pia, that's three. They have a lot of reason, you can comment there, I know you know them. Yeah. Na ya tatu ambayo nimeiweka ambayo najua kabisa hiyo they are there ni ile pressure ambayo inawekwa na madalali. We have these people called dalali ambao wana rent nyumba alafu wana host wanawake sana sana ambao wametoroka ndani ya nyumba. Hawa pia wana ile tabia kwamba wakishajua uko ndani ya nyumba na wanakujua jina lako ama wanakujua Kenya kulikotoka, basi each and every time atakuwa anakupigia simu akikwambia, mazee, toka, kuna kazi nje, you'll get a lot of money than whatever you earn there. So once ukijidanganya, ukishatoka ukienda kule, atakuchenjia, atakugeukia, you have to pay him kwa sababu anafanya hivyo, maybe anataka uende kule ili ukarent kwa ile nyumba, fanya nini, ulipe. So ukishafika kule pia atachange, atakwambia yeye yuko pale kwa sababu business, she's there because of business. Na kama ukikata kwenda kazi, itaenda kupiga kiboko ama kuitia mwanaume akufanyie hiyo maneno, upiane pesa ziende ili pesa ipatikane in any way. So guys, nitasema nini? Let's be careful. That's what I can advise each and every one of us. Let's be careful. As what I said that Kemboi ama mtu ambaye amekimbia ndani ya nyumba ama mtu ambaye amekimbia ndani ya contract yake sio mwanamke peke yake, sio mwanamke peke yake, na sio Qatar peke yake, sio Saudia peke yake, sio nchi za Uarabuni peke yake. Ichukuliwe hivyo, isichukuliwe na Kemboi isichukuliwe kama jina baya sana, ama that word Kemboi isichukuliwe kama it's like a criminal. No, it's just a word because imechukuliwa kutokana na ukimbizi kutoka kwa nje, yani kutoka bila tuseme bila ruhusa, yani tuseme hivyo. Yeah, that's what I can say. Guys, please make sure you subscribe my channel, you like my video and share it. Usio big up guys for your support.